Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
E bwana, nyingine tena hii hapa, Sam Classic all the way from Dar es Salaam. Big time mzee wangu Mbeya Green City tuko hapa. Karibu kwenye hii hapa Big Star TV Online mzee.
Asante sana, asante sana mzee, asante.
Tunatamani pia kufahamu ni nini kimekuvuta hasa kwenye media tour ukasema natoka Dar es Salaam navuka baadhi ya mikoa takribani zaidi ya miwili, lakini ukasema Mbeya lazima pia nifike.
Cha kwanza ni kwa upande wa Mbeya, kuja Mbeya huwa mara nyingi si kuja kwa sababu ya kufanya vitu vingine tofauti zaidi ya masuala ya tours. So nilivyotoka Dar, nilivyokuja hapa, nilivyofikia hapa Mbeya, so nikaona so mbaya, nikasikiliza katika kuna kipindi, kuna siku moja nilikuwa nasikiliza media ngoma ngoma katika redio tofauti tofauti, lakini nikasikiliza Big Star. Bahati nzuri wakatoa namba, so nikacheki, nikatafuta namba nikaipata, nikapiga simu. So nafikiri mara mwisho kuongea niliongea na DVD Mwamba. Ya basi nafikiri nilipresent hizo kazi, nika Mwamba tukaongea vizuri, akanipa mpaka nafika hapa Big Star FM. Hivyo yani niko
Labda huenda tunahitaji kufahamu una kazi ngapi mpaka sasa hizi, na tutajie pia baadhi ya sehemu ambazo tumepita kuweza kuzifanya hizo kazi labda.
Kazi zipo nyingi. Kazi zipo kama na kazi kama 8 ambazo zote zimetoka studio tofauti tofauti, project zimefanyika na maproducer tofauti tofauti. Zipo nyingi. Yani zipo nyingi ambazo nyingine nisha present hapa hapa Big Star FM na nyingine bado pia.
Kwenye maisha tunajifunza vitu vingi sana. Najua kwenye maisha kuna kupambana, kuna kupata, afu kuna kukosa pia. Bwana Sam Classic siamini kama yeye pia ni moja kati ya mtu ambaye hajapita kwenye hizo hatua za upambanaji, yani kwenye hatua za kupita kwenye sehemu tofauti tofauti. Tuambie mwanangu, ni studio gani tumekaa tumejaribu kutamani kupata nafasi na hatukuweza kupata nafasi, lakini tumepoa pale?
Studio zipo nyingi. Na studio zipo nyingi ambazo huwa tunatamani kufanya kazi pia, lakini kutokana na inspirations za hapa na pale, zipo studio nyingi, ila kuna baadhi ya studio ambazo nilizokuwa naanza kufanya nazo, so maybe kwa sasa hivi sasa nishasimama katika kufanya studio hizo, ndo tunataka tupige hatua nyingine kufanya hizo studio ambazo tulizotegemea. Mpaka sasa hizi hizo studio ndo nafikiri nitakapokuwa nimegeuka basi ndo nitaenda kuanza hizo kazi kufanya kutoa hizo studio. Kwenye hizo studio ambazo nilizopangilia, ambazo nilizopangiliwa na washua ambao huwa wananisimamia pia. Hizo studio nafikiri nikirudi tu mambo yote yataenda sawa kwenye hizo studio.
Okay, fine. Tujaribu pia kuzungumzia korabo ambazo tumewahi kuzisikia ambazo umefanya wewe pia. Tumejaribu kufahamu ya kwamba una korabo pia na moja kati ya mdogo wa mwanamuziki Maarifa kutoka nadhani kwenye usimamiaji wa Madi Ali Shaneida. Maarifa pia ni moja kati ya msanii ambaye yuko chini ya Madi pale. Ana mdogo wake, ukatuambia huyu mdogo wake bwana na jambo naye hapa. Ilikuwa vipi ukakutana na mshikaji na unazungumziaje kipaji cha mshikaji na ukaamua kumpa korabo kwenye kazi yako?
Mshikaji, mimi kwa sababu siku ya kwanza nafikiri kuna pro ambaye yupo maeneo ya Kibaha mkoa wa Pwani. Mimi nilipokuwa town kule Mbezi, alinicheki, alisikiliza kazi zangu kwa sababu kuna kazi ambazo nilikuwa nimeachia. Umeona? Kwa hiyo akasikiliza, aliposikiliza zile kazi akanambia bwana, mimi nataka tufanye jambo. Umeona? Akaniita kwenye studio yake, uzuri wake mshikaji ana studio. Kwa hiyo akaniita, aliponiita nikatoka kule siku ya pili yake nikaenda paka Kibaha mkoa wa Pwani, sehemu moja wanapaita Miembe Saba. Nikashuka pale, nikampigia simu akaja akanifuata. Uzuri wake alinifuata na mdogo wake Maarifa sasa ambao anaitwa Dusaba. Alipokuja pale mimi sikujua mshikaji kwamba anaimba hivi na hivi. Tukatoka pale tukaenda studio. Kufika studio pale ndo mshikaji akasema basi inabidi tutengeneze jambo hapa. Nafikiri ile siku ilikuwa mida kama saa 3 usiku. Nafikiri tulikesha pale mpaka mida ya saa 7. Nafikiri kazi iliisha. Ila alianza mdogo wake Maarifa ambaye ni Dusaba, akafuata huyo bro ambaye mwenye studio anaitwa Shadow, nikafuata mimi.
Bana Sam Classic, labda mipango yako iko vipi kwenye game saizi? Toka umeachia kazi zako na track kama 8 hivi, videos, watu wako nyuma yako na kusimamia, na una mipango gani juu ya kazi zinazofuata? Kuna collab kubwa ambayo tayari tumeshaiandaa, maana umesema ukirudi mjini pia kuna jambo kubwa ambalo litafuata, hasa kuhudumiwa kwenye zile studio ambazo tulikuwa tuna dream kufanya nazo kazi.
Yeah, jambo kubwa lipo. Ipo kazi pia, zipo kazi nyingi sana, sio moja tu, lakini tutaanza na moja moja kwa sababu hatuwezi kwenda tukaingia studio tukafanya na msanii huyu na msanii huyu, hapana. Ila zipo kazi ambazo zinazotarajiwa kutoka na wasanii ambao tuwategemea, watu ambao tumeshaongea, tupo kwenye maongezi mazuri tayari. Nafikiri nikirudi tutaingia studio na kufanya kazi.
Tumewahi kukataliwa korabo na star yoyote ambaye tumewahi kumfuata na tukamwambia naomba korabo na wewe, na akasema mimi siwezi kufanya korabo na wewe? Yaani imewahi kututokea hiyo, na ikitutokea labda mfano baadaye, unaichukulia vipi situation kama hiyo?
Mimi nitaichukulia poa kwa sababu kila msanii huwa ana mtu wake, anajua kabisa kwamba, maana kuna wasanii wengine hawezi kufanya na msanii underground artist ambaye upcoming hawezi kufanya kazi. Unaona, anajitegemea kwamba anataka kufanya kazi na msanii fulani ambaye yuko kwa level fulani. Atakuuliza una kazi ngapi? Atataka zisikilize hizi kazi na umefanya studio gani? Wengi sasa hivi huwa wanaangalia studio
So ikitokea tumeomba afu tumekataliwa, tumewahi kukataliwa?
fresh tu, hata siku moja.
Kwa nini? Hii inamaanisha kwamba tuna uwezo mkubwa kabisa kufanya vitu vikubwa, na ndio maana hatujawahi kukataliwa korabo.
Ya, nafikiri hicho kitu.
Binafsi labda una lipi la kumaliza na watu wako ambao muda huu wanakutazama pia, ambao wanabidi wakazisikiliza kazi zako, huenda ndo mara yako kwanza kukutazama na kukuona pia, una lipi la kuambia na watafika sehemu gani kwenda kuzitazama na kuzisikiliza kazi zako?
Kwanza kazi zangu mimi huwa ndo nataka niziingie katika upande wa mitandao, kwa sababu bado sijaingiza popote kule, ila bado katika ukiingia YouTube ukiandika tu Sam Classic zinapatikana zile video ambazo nilizofanya. Nimefanya video kama mbili ambazo zipo pale, ila kuna hizi kazi ambazo tayari ni audio zishafanyika, nafikiri zitafanyika pia video, na nafikiri kuna siku moja nilikuja kufanya interview nikasema kwamba tutafanya video hapa Mbeya. Hiyo project ipo. Nafikiri kabla sijaondoka itafanyika pia. Lakini mimi huwa situmii mitandao mingi sana zaidi ya YouTube. Huwa ukiingia kule ndio unanipata kwa Sam Classic. Mitandao mingine hivyo Facebook natumia pia. Yeah.
Jina gani huko?
Huko Facebook kama kawaida Sam Classic.
Bana, mimi niseme asante ukopo na Sam Classic leo kupitia Big Star TV. Machache ambayo amejaribu kuyazungumzia, nadhani tutakuwa tumeshaweza kumpata vizuri. Mshikaji ametoka Dar es Salaam, yuko Mbeya na amekuja kuweza kutuletea jambo jingine jipya, mziki mzuri. Si unajua tuna support muziki kutoka nyanda za juu, na japokuwa tuna support pia muziki kutoka Tanzania kiujumla. Mimi naitwa Kaiser the Bad Number, na unakuwa unaitazama ni Big Star TV, na ulikuwa ukiitazama Big Star TV. Nadhani hatuna mengine ya ziada ambayo tumebakiza. Kikubwa zaidi, endelea kuisubscribe YouTube channel yetu, pita kwenye mtandao wangu wa Instagram ukiweza kunifollow kwa jina langu la Kaiser the Bad Number, Facebook ni El Kaiser the Bad Number vile vile, lakini my brother DVJ Mwama ukurasa wake wa Instagram ni DVJ_Mwama. Kwenye kamera amekamilisha mchongo wa kutazamana mimi na wewe. Kubwa kuliko, endelea kustuka na kuvimba. Next time pia ni nani atafuata, najua utajua.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.